Wa kipindi cha ujenzi na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tuna mambo mazuri sana kuhusiana na finishing ya nyumba. Na kabla hujapiga rangi kwenye nyumba yako, kuna urembo huu wa kisasa kabisa ambao mafundi sasa hivi wanaufanya kwa ubora wa hali ya juu, na kila fundi ambaye anafanya kazi hii kwa kweli kazi yake ni bora sana. Na kwenye kipindi cha ujenzi leo tupo na fundi anaitwa Kadesha Mikaeli. Ni fundi mtaalamu wa masuala ya urembo na anapatikana kwa kazi bora sana za urembo wa madirisha, skirting, nguzo na maeneo mengine kwenye nyumba, anafanya kwa ustadi wa hali ya juu sana. Tuko naye leo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Kadesha, mambo vipi?
Salama, kwema.
Za kazi?
Nzuri kabisa.
Hongera bwana, kazi yako nzuri.
Asante, nashukuru Asante.
Hongera sana. Kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo tunaongelea vitu vizuri sana ikiwa ni kazi yako.
Ndiyo.
Kwanza tuambie urembo huu wa madirisha wa skirting unaofanya kwa kutumia material zipi hasa ambazo ndo unazihitaji kwa kazi yako?
Urembo wangu wa skirting naufanya kwa material ya simenti na mchanga. Pia tunatumia kunyosha mkanda kwa kutumia chuma za square pipe. Ni material ambayo so labor charge ni kubwa, lakini ni material ambayo yako simple kabisa na pia urembo ambao hautumii muda mwingi kufanya. Na katika material ambayo tunayatumia sio material magumu na ni material ambayo mepesi, hayampi mtu wakati mgumu kutazama ni kitu gani kinafanyika.
Urembo huu umeweza kuutengeneza katika maeneo gani?
Urembo huu kwenye hii nyumba takriban nimeutengeneza, hili ni eneo la kwanza ambalo nimetengeneza. Sasa sijatengeneza sehemu nyingine. Hata ukipitia kwenye peji zangu huwezi kukuta unakutana na urembo tofauti tofauti. Ni urembo ambao huwa najaribu kutengeneza na kubadilisha muonekano wa kila nyumba ninayopita, na urembo ambao nautengeneza unakuwa ni simple na siangalii ni kitu gani nakitengeneza kwamba hata nikipita sehemu kiwe ni kile kinaonekana tu kwa kila siku. Hapana, najaribu kubadilisha muonekano ili hata wateja wanaponitafuta na kuwa na mazingira tofauti tofauti ya kuwaonyesha ni kitu gani ambacho nakifanya.
Unaweza ukatuelezea urembo huu kwa hapa umetengeneza urembo wa aina gani?
Kwa hapa urembo ambao nimetengeneza ni urembo ambao wa michirizi kwenye madirisha. Ni mikanda ambayo iko simple, lakini ukiitazama ni urembo ambao hauchoshi hata ukiuangalia kwenye nyumba. Pia kwenye kona nimetengeneza kona ambazo zinakatiwa kwa boksi na zikatia kwa sentimita, kwa sababu inatakiwa ionekane muonekano ambao hata akipita mtu kuangalia katika picha iwe na muonekano ambao umekaa mzuri. Pia ni urembo ambao umekaa ni viboksi vya kwenye kona, na pia nimetengeneza skirting ambayo iko katika muonekano mzuri na umenyoka kwa vipimo.
Fundi Kadesha Michael ni mtaalamu wa masuala ya urembo wa nyumba. Anatengeneza urembo kwenye madirisha kwa kutumia simenti na mchanga, na urembo huu pia anaweza kukutengenezea pia kwenye skirting ya nyumba yako, kwenye nguzo, na amekuja na design mpya nzuri sana ya viboksi na michirizi. Design hizi anazifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Anapatikana kwenye mitandao kwa jina la Kadesha Michael kwenye Facebook na Instagram. Ukitumia jina hilo unampata vizuri kabisa, au unaweza ukawasiliana naye kwa namba 0716636079. Hizo ndio namba zake, na ukimpigia unakuwa umempata kabisa fundi Kadesha Michael. Kwa upande wa chini naona huu urembo umezunguka kwenye kiuno cha nyumba.
Naam.
Nyumba nzima.
Naam.
Na huu urembo ni wa aina gani?
Urembo wa chini kwenye kiuno cha nyumba mara nyingi huwa wanaufananisha na michirizi ya kwenye madirisha, lakini ukijaribu kuangalia una utofauti. Utofauti wake utaona ni kwamba kwanza wenyewe ni mpana, alafu umekaa kwa kipimo chake tofauti, na pia katika kutafuta kwenye vipimo unatofautiana katika kulichora ua na kuendana kwenye upande wa madirisha. Ukiangalia picha inakuja kutofautiana, ambao ni mkanda unajitegemea peke yake.
Upande wa nguzo hapo umetengeneza nguzo za aina gani?
Hapa nimetengeneza nguzo za raundi ambazo tuna aina za nguzo.
Tuna nguzo za square na tuna nguzo za round. Hapa nimetengeneza nguzo za round zenye michirizi. Michirizi ambayo kwa juu tumefunga tunaita lingi za duara ambazo zinakaa mara nyingi tunatumia kuziita ni kama tunatumia kuita kwamba ni kichwa cha nguzo.
Kwa hapa Dar es Salaam unaweza ukasema kulingana na urembo na tasnia hii ya urembo inavyokwenda sasa hivi, wewe una ubunifu ambao ni wa tofauti na mafundi wengine?
Ndio. Ya, tunajaribu kuwa mafundi ingawa tupo katika idara moja, ila ubunifu tunakuwa nao ili tofautiane ingawa ni tasnia moja. Unapokuwa ni na ubunifu wa tofauti ndo unaokuletea challenge hata unapokutana na mafundi wengine kwamba unakuwa na kitu cha tofauti. Kwa hiyo tunajaribu kubadilisha ubunifu, tunatengeneza ubunifu ambao unatutengenezea kazi nzuri zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ni fundi Kadesha na tumeweza kuongea naye vizuri kabisa. Hii ni kazi yake, ameweza kuifanya kwa ustadi mkubwa sana. Ni wewe tu kama unamhitaji uwasiliana naye kwa hizo namba za simu ambazo nimezitaja hapo, na aweze pia kukufanyia kazi kwenye nyumba yako. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tunakwenda kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na tutakuwa na Tanfix na wao wataweza kutuelezea kabisa kuhusiana na matumizi ya Tanfix katika ujenzi wa tiles. Fundi Kadesha Michael ni mtaalamu wa masuala ya urembo wa nyumba, anatengeneza urembo kwenye madirisha kwa kutumia simenti na mchanga, na urembo huu pia anaweza kukutengenezea pia kwenye skirting ya nyumba yako, kwenye nguzo, na amekuja na design mpya nzuri sana ya viboksi na michirizi. Design hizi anazifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Anapatikana kwenye mitandao kwa jina la Kadesha Michael kwenye Facebook na Instagram. Ukitumia jina hilo unampata vizuri kabisa, au unaweza ukawasiliana naye kwa namba 0716636079. Hizo ndio namba zake, na ukimpigia unakuwa umempata kabisa fundi Kadesha Michael. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu ya site, na leo tunaongelea kuhusiana na matumizi ya Tanfix katika kudhibiti fangasi kwenye nyumba ili kuweza kuzuia rangi isiweze kubanduka. Kwa ikiwa una tatizo la nyumba yako inasumbuliwa na rangi kubanduka au kuvimba kutokana na maji, basi Tanfix ndiyo mkombozi pekee ambayo inaweza ikakusaidia nyumba yako iweze kudumu kwa muda mrefu na bila kuwa na hilo tatizo, na rangi yako ikakupa muonekano wa kupendeza wakati wote. Na hapa tuko na fundi Kambona, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba, na yeye atatuelewesha hapa ni jinsi gani basi unaweza ukadhibiti fangasi ya ukuta kwa kutumia Tanfix. Kumbuka tu Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, na duka linaitwa Mchuku Enterprises Limited. Ukifika pale unaweza ukawapata na unaweza ukawasiliana nao kwa namba zifuatazo: 0764841304 au 0754484292 au 0754403978, au unaweza ukawaandikia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com, au ukawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram ukaandika Tanfix Quality Choice. Na hapa tunaongelea namna gani unaweza ukadhibiti fangasi kwa kutumia Tanfix. Hapa tulipo tupo nyumbani kwa mteja ambaye ameiona bidhaa hii ya Tanfix na ameona ni jinsi gani bidhaa hii inaweza ikadhibiti tatizo la fangasi kwenye nyumba yake. Huu ni ukuta ambao ulikwisha kupigwa rangi, na kilichotokea ni kwamba rangi hii imevimba kwenye huu ukuta, na hapa tutaona kama fundi vile ambavyo anaanza kwa kuibandua. Rangi imevimba kwa sababu ukuta umeweza kuathiriwa na nini? Na fungus. Na baada ya kubandua hapo, tutaweza kuona sasa jinsi gani Tanfix itaweza kutumika kuweza kuliondoa tatizo hili katika nyumba hii hapa.
Mtazamaji, kama unavyojionea eneo hili ndilo ambalo sasa ukuta ulikuwa umeanza kutafunwa na fangasi hapa, na sasa rangi hii imevimba. Unaona rangi ikivimba inabanduliwa kama karatasi kwa sababu maji yameshasababisha rangi hile imeweza kuharibika. Na hii ni katika steji ya awali. Na tatizo kubwa ni kwamba rangi hii ikiendelea kuliwa na fungus ina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Mtaalamu hapa Fundi Kambona akishamaliza ataweza kutuelezea ni athari zipi Kambona ikiwa mtu ataishi kwenye nyumba ambayo rangi inaliwa na fungus. Waeleze kidogo watazamaji wa kipindi cha Ujenzi.
Asante sana Dada Silas. Fungus ina madhara makubwa sana kwa binadamu yote, kwa watoto na kwa watu wazima. Fungus chanzo chake kikuu ni unyevunyevu, kwa kitaalamu tunasema humidity. Ule unyevunyevu unaenda unashambulia tofali. Baada ya kushambulia tofali unanyonya kemikali zote ambazo zipo kwenye matofali, kwenye cement, inanyonya nguvu ya cement, inanyonya mchanga na kuufanya mchanga kuwa laini laini mwepesi. Sasa tofali zinapolika, zinaposhambuliwa na fungus na ule unyevunyevu, jua linapokuja na kukupiga, ukuta unakauka. Ukishakauka ndipo ile fungus sasa inaathiri ule ukuta wetu. Material yanayotumika kwenye ukuta ni kemikali. Rangi ni kemikali, white cement zilizotumika kuskim ni kemikali, cement ni kemikali. Sasa ile kemikali inapopekenywa na unyevunyevu baada ya kupigwa jua inatoa vumbi jepesi. Lile vumbi jepesi, mtu mhusika anayekaa hapa akivuta ile hewa ambayo haionekani, ile vumbi jepesi ambayo lisiloonekana, ni lazima litamdhuru kiafya. Kama litomdhuru mapafu, basi litamdhuru ngozi. Kama litomdhuru ngozi, basi litamdhuru macho. Kwa hiyo kwa kifupi, fungus ina madhara makubwa sana kwa binadamu. Sasa kwa mfano kama unaona hii vumbi nyepesi inayotoka, ni vumbi ambayo ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuiona, ila inatoa kiharufu. Hii ina madhara kwa watoto sana. Unaweza ukawa unakaa na mtoto usiku ndani halali, huelewi kwa nini huyu mtoto halali. Kumbe lile vumbi jepesi linalotoka kwenye fungus ya kwenye ukuta ndilo linamuingia kwenye ngozi yake na kumuwasha. Tukija kwa watu wazima pia, hii inakuletea asthma. Ukiangalia kama hapo, huu ni unyevunyevu, huu ni ubichi kabisa. Kama ukiuona nadhani unaonekana huu ni ubichi kabisa ambao ukuta umefyonza. Sasa hapa ukuta umefyonza, likija kupiga jua au kupata joto, baada ya siku moja mbili tatu, huu ukuta ukikauka, inakuwa ni rahisi kuchochea kale kavumbi kazidi kusambaa ndani na nyinyi wote kukavuta. Mkishakavuta basi ni lazima tu kukohoa kohoa ndani kutakuwa kuishi, matatizo ya vifua na matatizo mengine ambayo yanaweza kukupata kulingana na udhaifu wa mwili wa binadamu aliyekuwa hapo karibu, na matatizo ya ngozi na matatizo mengine mengine mengi ambayo husababishwa na fungus. Kwa hiyo chanzo kikuu cha fungus yetu hapa ni unyevunyevu, tunasema humidity.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, baada ya kuona ni jinsi gani basi ukuta huu umeweza kuliwa na fungus, na tukaona fundi Kambona hapo akifanya kazi yake ya kuhakikisha kwamba anaidhibiti fangasi hii kwa kutumia Tanfix Quality Choice. Na hapa sasa hivi ukuta umeshaweza kupakwa plasta kwa kutumia Tanfix Quality Choice, na plasta hii ni kwa sababu ya kudhibiti maji au fangasi ambayo ilikuwa imeota katika eneo hili na kusababisha rangi iweze kuvimba na kubanduka. Tanfix wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka linaitwa Mchuku Enterprises, na ukifika pale basi unaweza ukawasiliana nao kwa namba 0764841304 au 0754484292 au 0754403978 au watumie barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com au watembelee kwenye ukurasa wao wa Instagram, andika Tanfix Quality Choice. Hiyo ndo bidhaa bora kabisa ambayo unaweza ukajipatia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Makium Plus Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa.
Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi na kuwa wakala wa Markim Uniplast Company Limited kwa kupiga simu namba 0712 221 311 au uandikie barua pepe markimunplast@hotmail.com au tembelea kwenye tovuti yao ya www.markimunplast.co.tz au unaweza kuwafollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram markim_unplast, Facebook wanatumia jina la Markim Uniplast. Markim ndio chaguo lako.